Maji wa chaneli yangu hii hapa ni JerikoTV. Nipende kukumbusha kabla ya yote uweze kusubscribe katika chaneli hii, gusa maandishi ya alama nyekundu yaliyo upande wa kulia katika video hii yameandikwa neno subscribe na utani on notification ili uwe wa kwanza kupata video zangu nazoposti kila siku. Leo tunakwenda kuangalia ni kivipi tunaweza tukaangalia matokeo ya kidato cha sita. Watu wengi matokeo yanatoka na wanasumbuka kupitia link mbalimbali, lakini leo nitakwenda kukufundisha kivipi tunaweza tukaangalia matokeo ya kidato cha sita kiurahisi zaidi. Inabidi utumie web search engine yoyote ile, inaweza kuwa Google Chrome, Opera Mini. So ni kulingana na web search engine yoyote inaweza kusukuma mtandao katika kifaa chako. So mimi napenda kutumia Google. Nikiingia Google, ndugu mpenzi mtazamaji, nita search, kuna neno linaitwa www.necta.co.tz. Unaweza kuangalia hii hapa. Ndugu mpenzi mtazamaji, nikisearch necta.co.tz itaniletea moja kwa moja hapa kitu hichi hapa, nitabofya hapa juu. No. Okay. Hapa nitaweza kubofya moja kwa moja hapa. Kuna hapa juu pameandikwa NECTA. Hapa nilipozungushia pameandikwa NECTA. So mimi nitakwenda kubofya pale, lakini ikumbuke tunaweza kuangalia matokeo ya kidato cha sita, cha kwanza, cha pili, cha matokeo ya darasa la nne, la saba, form 2, form 4, matokeo ya kidato cha sita na kuendelea. So nimebinya necta.co.tz moja kwa moja imenileta kitu sehemu hii hapa. Ukitaka kupata matokeo kwa njia ya SMS unaweza kupiga hizo hapo, ila ukitaka kupata kupitia application ndo tunakwenda kuangalia moja kwa moja. So kabla ya yote, ndugu mpenzi mtazamaji, ukiweza kusikia matokeo yoyote yale yametoka, yawe ya darasa la nne, yawe ya darasa la saba, yawe ya form 2, yawe ya form 4, yawe ya form 6, basi utakuta kuna sehemu hapa yameandikwa moja kwa moja kwenye news, hayawezi kukosa hapa. Ndugu mpenzi mtazamaji, lazima ukute yameandikwa hapa. Matokeo yoyote yale utakayosikia yametoka lazima uyakute hapa, lakini unaweza kuangalia hapa ni timetable za hizi hapa shule. So lakini matokeo ya form 6 hayajatoka. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, ukisikia matokeo yametoka muda wowote ule, lazima ukute sehemu hii hapa imeandikwa matokeo yametoka, ya matokeo ya kidato cha sita. So unaweza kuangalia hapa. Kwa mfano hapa ni matokeo ya kidato cha nne yalitoka 2022, matokeo ya mtihani wa maarifa QT yalitoka, taarifa maalum. So hapa matokeo yote yale utakayosikia yametoka, basi utaweza kuangalia hapa. Ndugu mpenzi mtazamaji, ndio njia hii nilikuletea, njia rahisi ya kuweza kuangalia matokeo ya kidato cha sita. Ukisikia matokeo yametoka, basi search necta.co.tz, ingia moja kwa moja katika application ya NECTA, utaweza kuangalia matokeo yako moja kwa moja. Ndugu mpenzi mtazamaji, nipende kukumbusha uweze kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kupata video zangu nazoposti kila siku. Asante.